U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.
Sawa? Ito ako enquête kwanza. Au enquête inafanya hata wiki.
Au tumena lo tulu embo tukuchani.
Ibashabiki betu baunda bibi.
Nabona to
Tata ngwenda bya lwimbo byo kama tuntomona ratiba mbele. Kama tale mwe chibatuwile. Sisi hatutoweka.
Mweche oni photo.
Wanaweza kaweka
Sawa, dada yetu Mwashite, sisi kwanza tuseme kwanza asante. Yaani tu wewe mwakwale mirembe. Tuseme asante sana kwa sababu hivi tuko mkikao. Tuko wasanii wote hapa Nyarugusu, tuko kwenye kikao. Hapa tumeongea, yani kitu ambacho kimetufelisha hapa, wasanii ni wengi ambao wamejitokeza ambao wana shauku kwenda Kongo. Lakini kinachosumbua hapa ni nauli. Nauli imekuja ndogo. Budget imekuja ndogo. Na kuhusu nyimbo yenyewe bado haijawa na budget yoyote. Mpaka muda huu hatuna mdhamini yoyote ambaye ametuambia bana tuingie studio, hayupo. Yaani tupo hapa msibani lakini tumekaa hivi. Na kuhusu kwenda Kongo tulikuwa tumechukua hatua tano kwa sababu ya nauli kuwa ndogo. Kwa hivyo vitakiwa watu wangeenda tu tuchukue gari tukodi gari yetu ambayo itatupeleka mpaka Bujumbura, ni vyepesi kufanya. Na maana tunakosa tu hivyo vitu, lakini kuhusu wimbo ndo kama hivyo tunakosa mtu wa kusukume tufanye wimbo, lakini tunatamani kufanya hicho kitu kwa ndugu zetu. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kufanya hivyo, sisi tupo. Nafikiri umeelewa tulikuwa tunajiongelea, lakini tunakupa hongera kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unahitaji kupambania. Uendelee kupambania kwa sababu bado tutaenda hivyo, ambao watabatika kwenda kule wataenda, wakija tena tutakuja huku, bado tutakuwa tena tutafanya tena kupika hapa kwenye msiba ambao uko Nyarugusu. Kwa hiyo vitu kama bado ni vitu hivi.
Na tajiri wabaye anachimina.
Mtajisema container. Nakujua vizuri wewe.
Dogo
ni hivi.
Una picha kula ugali yako.
Wangu
Usiwe naongea, usiwe naongea vitu kwa niaba yako binafsi.
Anaongea vizuri, anaongea vizuri.
Wewe unaongea kwa niaba ya wengine wafaidi kupitia, sio na mimi. Sio na faida mimi. Wewe ni mfano hapa.
Kwa nini unaongea hivyo?
Wewe umetukocha.
Kwa nini unaongea hivyo? Unaona,
Adresi ndio tubebe kwanza tukisitukalkia hapa.
Unaona kwenye hii safari.
Au tena ipoteze. Sasa ndio nini?
Amejitoa kaka alisema hapana, vibaya, yuko sahihi. Na mtu anatoa kenye kiko kuroho yake. Usikae kuna kitu ambacho kinakuwa. Mimi napendaga sana, ndio maana unaonaga mimi nafanyaga vimoja vitu kwa sababu ya mjinga, kwa sababu sanaa Nyarugusu nionekane ishafanyaga kitu fulani. Unaona? Ndio maana napendaga. Sio kusema eti nikikukomoa wala nini, hapana. Hata mimi nikikuya kuangalia wewe Madini au nije kumwangalia. Nilimwambia nitaenda kumwangalia kwake.
Ulikimbia.
Budget yangu ilikuja ndogo, sikuendaga. Kwa sababu nilikuwa penda nikienda pale nifanye kitu. Unaona? Nifanye kitu. Mimi sitaenda kusherehe huyu nyago. Asema mimi nipande tena nibebe 20,000.
Après 2 jours namona yo lolo ndembe. Shalikimbia.
Unaona? Uende sehemu na uoneshe kitu, sio uende sehemu na ubebe huyu nani sabuni. Wewe mke kizobo ana sabuni. Sasa hapana, wewe sema hivi. Fahamika kama alifanya kitu ambacho hakipo. Unaona? Ndio sababu ya mimi kugusia hicho kitu. Unaona? Na ndio maana niliwapa huo mfano.
Fresh kibembe huyu.
Sasa ukiambia mtu hivi vinaanza Unaona? Mimi sawa, unaweza ukaona mimi sifanyagi kitu sawa, lakini mimi nakuwa na uchungu sana sana hapa. Kama gisi Kizoboya anakuwa na uchungu kama blaza hivyo. Na ndio umoja. Usilete kikiza kwenye media uje uzilete hapa hadharani, watu wanaongea vitu vya maana. Na huo ndo na hivyo ndio vitu ambao ujinga ni mwingi kwa hapa kwetu.
Sawa, umemaliza ndugu yangu. Unajua
Ndio hivyo bwana.
Kuna katika maongezi tusaidizane kimoja hivi, sawa? Nasikia
Hapana, zingine kama
Sasa ndi mbanda wa.
Umesikia huyu
Mwaoloja.
Bela
Pointi ni hivi, subiri basi.
Amechukia
Alimwambia atashutiwa tu. Hapa ni kitu cha maana. Na sio kusema eti nikataa kule nikataa kupenda. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nini? Na ningeenda kule vingefanyika bila tupite hivi twende. Ndio kitu cha msingi. Maana mimi sitaki dharau kwa maisha yangu. Lakini kumetokea vitu ambavyo vipo juu ya uwezo wangu. Sio kusema eti nimekimbia. Haya, nikiendelea kukimbia wewe Imadi na niko na wewe kila siku, basi nitakukimbia mpaka lini? Eh? Nitakukimbia. Si tunafanya tu mmoja ufanyike vitu viende. Kwa haijakuwa ile kwa sababu wewe fulani hivi na hivi hapana. Nafikiri huu msiba ambao ulibaki hapa, tutakuwa tunashikiliana, tutakuwa pamoja tu na kila kitu kitaenda sawa.
Pointi yangu kwa sisi tu.
Nauliza hivi sasa.
Kwa muda huu.
Sasa kwa hiki kitu kwa hapa hivi kwa wakati ambao tuko hapa. Tunataka tuomboke twende kunyumba, lakini sio kila mtu anataka kwenda. Yote ambaye anajisikia kubaki atabaki, maana ndio msiba umeshaanza. Tunaingia mle ndani kuongea na familia. Tufanye nini? Twende tuongee na familia nini? Maana tunataka tujitambulishe pale kama sisi tumeanza kuja kwenye msiba.
Sogea kidogo.
Sawa? Wajua kama vile vile banake babu ulana na bamu kuchukua nje endelee. Kwa hiyo tunataka tujipange kwamba tunaingia mule wangapi, kama tunafanya tuende kuongea nini mule.
Nina wazo langu tena mimi
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.